أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وقائد مسيرتنا الرسول الأمجد والنبي الأعلى المسدد الذي يسمى في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu na kipenzi chetu Nabina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye na kizazi chake kitoharifu, tungali tukiendelea na darsa zetu juu ya itikadi ya Shia Ithna Asharia kuhusiana na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa iliyopita tulizungumzia juu ya asili ya nadharia hii kwa upande wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Wao wanasema kwa sababu Uislamu ambao ni Qur'ani na Sunna umetufikia kwa kupitia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuwezi kuwakosoa au kuwadhalilisha, kwa sababu kufanya hivyo ni kuipoteza Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila ya maswahaba hakuna Qur'ani wala hakuna sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wanapowatetea maswahaba wanafanya hivyo ili kuihifadhi Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika majibu yetu tulianza kwa kusema kwamba huo ni mtazamo wenu kama Masuni, lakini si Uislamu, kwa sababu Muislamu yatakikana fikra zake na nadharia zake na mitazamo yake iundwe kutokana na Qur'ani. Nyinyi mumeunda mtazamo huu, ni mtazamo wenu kama Ahlus Sunna, hata kama mwatumia Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mafuhumu ni yenu. Yawezekana mmefahamu sawa au hamkufahamu sawa. Kwa hiyo hamuwezi kusema kwamba mafuhumu yenu ndiyo Uislamu na wengine mafuhumu yao ni ukafiri. La, nyinyi mna mafuhumu na sisi tuna yetu. Nyinyi mmeelewa hivi na sisi tumeelewa hivi. Nyinyi mmeelewa kwamba Uislamu bila ya maswahaba, Qur'ani bila ya maswahaba, hadithi bila ya maswahaba haziwezekani kupatikana. Sisi tunasema la, huo ni mtazamo wenu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla hajafariki dunia alituachia vizito viwili: inni tarikum fikum athqalain kitab Allahi wa itrati ahla baiti, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi changu, familia yangu, watu wa nyumba yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi Shia Ithna Asharia tuamini kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoondoka hapa duniani kulikuwa kuna maswahaba sawa, lakini aliowaachia hii dini turejee kwao, Qur'ani tuchukue kwao, tafsiri ya Qur'ani taban, sunna zake tuchukue kwao. Sisi tuamini kwamba alituachia Ahlul Bait.
watu wa nyumba yake. Na hii ni hadithi sahihi, iko hata katika vitabu vyenu. Kwa hiyo sisi hatuamini kwamba ili uwe Muislamu ni lazima uwakubali maswahaba wote wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usema la, wako maswahaba wema wazuri waliopambana mpaka hii dini ikatufikia, lakini kazi ya kuendeleza huu Uislamu na kufikisha tafsiri sahihi ya Qur'ani na sunna sahihi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliachwa kwa Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wao kama wao sio dini, ndugu zangu. Wao kama wao sio dini, wao ni wafuasi wa dini hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanapokwenda kinyume na dini hii ya Kiislamu, ni lazima tuseme hivi ni kinyume cha Qur'an, hivi ni kinyume cha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na wanavyokwenda watakwenda sawa na sera za Qur'ani na sera za sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ni lazima tushikamane nao na tuwafuate. Lakini wanapokwenda kinyume, yatakikana tufuate Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu maswahaba sio dini. Dini ni Qur'ani na sunna, na maswahaba nao wanatakikana wafuate Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini baada ya kufariki Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilifika ikawa maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakafanywa nao ni katika sunna, ikawa kuna sunnatu sahaba, sunna ya masahaba. Kwa mfano Abu Hanifa, mmoja katika maimamu wa kiahlu sunna, asema idha lam ajid fi kitabillah wala fi sunnati rasulillah akhadtu biqawli ashabihi, nitakapokosa jambo hukumu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, nimeangalia kwenye Qur'ani hakuna, nikaangalia katika sunna hakuna, akhadtu biqawli ashabihi, nitachukua kauli ya masahaba wake. Taban sisi kama Shia Ithna Asharia tunaamini hakuna jambo ambalo liko nje ya Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, isipokuwa hicho kitabu umefasiriwa na nani, hiyo sunna imepokewa na nani. Sisi tuamini kwamba kila jambo lina hukumu yake kwenye Qur'ani na sunna, lakini ni lazima upitie katika mlango sahihi aliyouacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ni jiji la elimu na Ali ndiyo mlango wake. Lakini kwa upande wa pili wanaona kwamba Qur'ani kuna baadhi ya mambo hayapo na kwenye sunna kuna baadhi ya mambo hayapo. Kwa hiyo asema nikikosa Qur'ani kwenye Qur'ani na kwenye sunna, akhadtu biqauli ashabihi, nitachukua kauli za maswahaba wake. Aendelea kusema Abu Hanifa, fa idha ikhtalafat ara'uhum, zikipingana rai zao, sahaba huyu asema hivi, sahaba huyu asema hivi, akhadtu biqauli man shi'tu wa ada'u man shi'tu. Asema maswahaba wakipingana, huyu asema hivi na huyu asema hivi, nitachukua kauli anayemtaka na nitaacha kauli anayemtaka. Yani atakuwa na khiara ya kuchagua anayemtaka. Ndugu zangu, Huu ni mtazamo wa Abu Hanifa ambaye ni katika maimamu wa Kisuni. Anaamini kwamba katika Qur'ani kuna baadhi ya mambo hakuna, kwenye Sunna kuna baadhi ya mambo hakuna, bali wengine wakafikia katika ile sunnatu sahaba, kama baadhi ya watu wa Abu Hanifa na Mahambal, qad dhahabu ila takhsis alkitabi bi'amali sahabi, walifikia kuifanyia takhsis aya kwamba aya yasema hivi lakini sahaba afanya vingine au asema vingine. Wao wasema watachukua ile takhsisi ya sahabi na wataacha aya mafuhumu yake ambayo imeenea. Lianna sahabi alalim la yatruku al-amala biumumi alkitab, kwa sababu sahaba hawezi kuacha aya am akaihusisha isipokuwa atakuwa na dalili, hata kama hakuna dalili. Yani namna walivyofikia katika ile daraja waliowaweka masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu, hivi ni kweli kwamba kila kauli ya sahaba ni hujja na itatupeleka tunakokukusudia katika hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuna ambao walikuwa wakimzulia Mtume uongo? Je, hakuna masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao walikuwa hawajui hukumu ya Qur'ani? Ni wajinga, hawajui Qur'ani, hawajui sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kitabu cha Sahihu al-Bukhari amepokea hadith kutokana na Abu Huraira. Hadathana Abu Saleh qala hadathani Abu Huraira qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Huraira asema Bwana Mtume asema hivi, afdalu sadaqati ma taraka ghina, bora ya sadaka ni ile iliyowacha utajiri. Yani usitoe chote ulicho nacho, toa kidogo ubakie na kitu. Waliyadul ulya khairun min alyadi sufla, na mkono wa juu unaotoa ni bora kuliko mkono wa chini unaopokea. Wabda biman taulu, na ukitoa sadaka anza na wale wanaokutegemea, wategemezi wako. Taqulu almar'atu, Abu Huraira anasema qala an-nabiyu, ni hadithi ya Mtume. Aendelea, taqulu almar'atu, mwanamke atasema, imma an tut'imani, imma unilishe, wa imma an tutalliqani, au unitaliki. Wa yaqulu al-abdu, na mtumwa atasema, at'imni wasta'milni, nilishe, nipe chakula na unitumikishe. Wa yaqulu al-ibnu, na mwana atasema, at'imni ila man tad'uni, nilishe waniachia nani? Faqalu, wakamwambia, ya Aba Huraira, ewe Abu Huraira, sami'ta hadha min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haya maneno umeyasikia kwa mtume wewe? Manake hayaeleweki, hayako katika msuko wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni afdalu man nataqa bidhad. Bwana Mtume ndio maarabu fasaha kuliko wote. Vipi atasema maneno haya hayaeleweki mbele wala nyuma wala katikati? Umeyasikia haya kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam? Qala la. Abu Huraira akasema hapana. Hadha min kisi Abi Hurairata, haya yatoka kwenye mfuko wa Abu Huraira. Abu Huraira mwanzo asema Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Lakini mwisho alipobanwa asema hadha min kisi Abi Huraira, haya yatoka katika mfuko wa Abu Huraira. Abu Huraira ni mkweli au ni muongo? Si mimi, ni maneno yake yaliyokuwa kwenye Sahihu al-Bukhari. Je, huyu ni mtu ambaye usipomkubali ndio umekataa dini, umekufuru, umekataa Qur'ani, umekataa sunna za Mtume sallallahu alayhi wa sallam? Ukisema Abu Huraira hapa amemzulia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, utakuwa umetukana sahaba. Sisi tunaosema kwa Kiswahili twatukana sahaba, lakini Bukhari aliandika kwa Kiarabu hatukani sahaba. Malakum kaifa tahkumun, ni akili gani mwatumia? Hii ni hadithi moja. Hadithi nyingine ambayo yatuonyesha kwamba si kweli kwamba masahaba ndio wabebaji wa pekee wa Qur'ani na Sunna, na kwamba wote walikuwa ni maulama, wote walikuwa wajua Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi iliyopokewa na Muslim na An-Nasai na Ibn Majah. Hadithi yasema, inna rajulan ata Umar, kuna mtu alikuja kwa Umar ibn al-Khattab, faqala inni ajnabtu, akasema mimi nimepatwa na janaba, falam ajid ma'an, na sikupata maji. Faqala la tusalli, Umar akasema usiswali. Riwaya kama hii ipo kwenye Bukhari, lakini haya maneno ya Umar la tusalli hayapo. Kwa nini hayapo? Wallahu a'lam. Lakini kwenye Muslim na An-Nasai na Ibn Majah yapo. Umar akamwambia la tusalli. Faqala Umar Ammar bin Yasir, Ammar ibn Yasir akamwambia, ama tadhkuru ya amira almu'minin, hukumbuki ewe amirul mu'minin, anna ana wa anta, kwamba mimi na wewe, fi sariyatin, tulikuwa katika safari fulani, fa ajnabna, tukapatwa na janaba, falam najid ma'an, tukakosa maji, fa amma anta falam tusalli, wewe hukuswali, wa amma ana fatamaaktu fi turab, nikajigaragaza juu ya mchanga. Ammar ibn Yasir alikuwa hajui namna ya kutayammam, lakini ajua kuna hukumu ya kutayammam. Sasa akagaragara juu ya mchanga akidhani ndio tayammum, halafu akaswali. Wasallaitu, kisha nikaswali. Tuliporudi kwa Bwana Mtume, Ammar ibn Yasir aeleza, tuliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam tukaelezea tukio hili. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, innama kana yakfika an tadriba biyadayka al-ardha thumma tanfukh thumma tamsaha bihima wajhak. Tayammum, ewe Ammar, ilikuwa upige mchanga hivi kwa mikono yako miwili kisha upuzie mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi hii yatufundisha nini ndugu zangu? Hadithi hii yatufundisha kwamba sahaba Umar ibn al-Khattab alikuwa hajui kwamba kuna hukumu ya tayammum. Alikuwa akidhani kama huna maji huswali. Ammar ibn Yasir alikuwa akijua kama kuna tayammum na yeye ni sahaba, lakini akawa hajui namna ya kufanya tayammum. Lakini juu ya kukumbushwa na Ammar, bado Umar ibn al-Khattab baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ajiliwa na mtu amwambia, Nimepatwa na janaba na sina maji. Umar amwambia la tusalli, usiswali. Je, ni nani aliyesema kwamba mtu kama hana maji asiswali? Wa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkikosa maji fanyeni tayammum kwa mchanga mzuri. Lakini Umar amwambia la tusalli, na huyu ni sahaba. Je, hapa tunaposema kwamba Bwana Umar ibn al-Khattab alikosea kwa sababu alipingana na Qur'ani, alipingana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutakuwa tutatukana sahaba au twaelezea makosa aliyoyafanya? Bila shaka hatujatukana sahaba. Kwa hiyo wale ambao wasema Shia watukana masahaba, Shia wakufurisha masahaba, wanakusudia mambo kama haya. Tunaposema kwamba fulani alikosea, sawa ni hivi, kenda kinyume na Qur'ani, kenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huku si kukufurisha masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali ni kurekebisha dini, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si dini ya mtu, ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote ambaye atabadilisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakikana tusimame kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuangalia mtu usoni, ni sahaba au ni mtoto wa sahaba au ni nani. Huo ndio mtizamo sahihi wa dini ya Kiislamu kama ilivyokuja katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, watu kama hawa ambao waweza kukosea, ambao kama tulivyoona riwaya ya Abu Huraira waweza kusema uongo, haiwezekani wakawa ndio kipimo cha Uislamu, kwamba ukiwakataa basi Uislamu huna. La, waweza ukapata Uislamu bila ya kupitia kwa watu kama hawa, kama ambavyo sisi tumeupata Uislamu. Tumeipata wapi swala sisi? Tumeipata wapi zaka? Tumeipata wapi khums? Tumepata wapi Uislamu wote huu? Tumeupata Uislamu wote huu kupitia kwa Ahlu Baiti Nubuwa wa Ma'adinu Risala salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tumeupata Uislamu kutoka kwa Ahlul Baiti salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Ahlul Baiti ambao watuambia kama ilivyopokewa kutoka kwa Al-Imam Ja'far as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi, idha haddathna la nuhaddithu illa bima yuwafiqu kitab Allah wa kullu hadithin yunsabu ilayna la yuwafiqu kitab Allah fatrahuhu. Tukiwahadithia lolote hatuwahadithi isipokuwa yale yanayoafikiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila hadithi ambayo yanasibishwa kwetu haiafikiani na kitabu cha Mwenyezi Mungu itupeni, hiyo sio yetu, haitokani na sisi Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Na katika hadithi nyingine asema kullu shay'in mardudun ila alkitabi was sunna, kila jambo larejeshwa katika Qur'ani na Sunna. Wa kullu hadithin la yuwafiqu kitab Allahi fahuwa zukhruf, na kila hadithi ambayo haiafikiani na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo itakuwa ni batil. Huu ndio msimamo wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tulikuwa tuwajibu hoja ya Ahlus Sunna kwamba hatuwezi kupata Uislamu bila ya maswahaba. Tukasema kwamba si kweli. Kwanza maswahaba wenyewe wako waongo kama tulivyoona hadithi ya Abu Huraira, wako ambao hawajui Qur'ani wala Sunna kama kina Umar ibn al-Khattab kama tulivyoona katika riwaya. Tukisema hivi hatujatukana mtu, tuelezea waqi. Sisi tuwafuata wasia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba tushikamane na Ahlul Bait alayhimus salam, na kwamba wao Ahlul Bait alayhimus salam hawasemi neno isipokuwa limepokewa Kutoka kwenye Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.